Naomba kila mtu afungue Biblia. Kama una Biblia chukua kalamu. Hii ni ibada ya kwanza ya 2024. Kama hauna Biblia chukua kalamu yako. Fungua Biblia yetu. Naona shemashi, msimamizi amesoma sehemu moja. Naona hivi watu wanasubiri tena niseme. Lakini msimamizi amesema. Wanaanza kuangaliana kwa sababu wamechelewa kuanza ibada. Tutabadilisha mfumo. Sasa kwa tunaanza, ina maana ukichelewa tu wewe baki unauliza wenzako. Maana kawaida msimamizi anasoma utangulizi wa kuhubiri. Si ndio jamani eh?
Ndio.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa wewe unaanza kusikiliza nini? Unasikiliza msimamizi unaanza kupata vitu. Hiyo ndio Methodist. Haikuwage tu wote wanasubiria afike saa 4 waanze kusubiria mimi nianze kukupa utangulizi. Nitakupa kwa leo, lakini siku nyingine usifanye hivyo. Funua Zaburi yako ya 27 mstari wake wa 4. Na neno la leo ambalo tutazungumza, naomba ufungue Zaburi yako. Fungua Zaburi yako hiyo ya 27 mstari wa 4. Soma, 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 tusomee.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Amen.
Naomba tusimame tumuombe Mungu. Nisaidie kusimama tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nalikabidhi neno lako mikononi mwako. Wabariki watu wako, nibariki na mimi, unifundishe katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Neno ambalo tutasema ufuasi wa Kikristo ni nini? Hebu sema ufuasi wa Kikristo ni nini?
Ufuasi wa Kikristo ni nini?
Mfuasi, neno jibu lake tumelisema kwenye mtandao wetu na tunakuwa na huo desturi sasa. Tunaona mafundisho yanaendelea na tunayaleta hapa. Ni mtu anayekubali na kusaidia au kuelekezwa katika kueneza mafundisho ya mtu mwingine. Narudia, ufuasi ni nini wa Kikristo? Mfuasi ni mtu anayekubali kusaidia au kuelekezwa katika kueneza mafundisho ya mtu mwingine. Huyo ndio mfuasi. Kama akubali kusaidia au kuelekezwa, yeye anajua, yeye anaelewa kila kitu, ina maana huyo sio mfuasi tena. Hapo nimeeleweka vizuri eh?
Ndio.
Kama tuko ndani ya kanisa, watu wanaambia usitoke toke, wewe unatoka, wewe sio mfuasi, wewe ni mpendezwa. Hapo niko vizuri eh?
Ndio.
Na hapo mnielewe vizuri. Nina maana ya tarehe ngapi hapa? Tarehe 7 ya mwaka 2024, mnielewe kwa nini nimechukua hili somo. Kama unaona unatoka hutaki kutulia, unaelekezwa au kubali, ina maana wewe sio mfuasi. Kwa maana gani? Ina maana hauna nidhamu, hauna adabu, Kiswahili kinachoeleweka vizuri. Na kwa sababu wewe hauna adabu, hautaki kuwa mfuasi. Kwa sababu gani? Hautaki kuelekezwa, hautaki kusaidia na hautaki kueneza mafundisho yale unayoambiwa. Hiyo ni moja. Lakini mwanafunzi Mkristo ni nani? Mwanafunzi Mkristo ni nani? Ni mtu anayemfuata Kristo na kumkubali.
Mtu anayemfuata Kristo na kumkubali, kuenezwa, anakubali kumkubali, lakini anakubali kuelekezwa, anakubali kusaidia katika kueneza habari njema ya wokovu kupitia yeye. Yeye nani? Yesu. Huyo ndiyo Mkristo, mfuasi Mkristo. Tumeona pale neno ufuasi ni pale kiongozi anakuelekeza, au kiongozi wa kwaya, wa vijana, wa sehemu yoyote, anapokuelekeza wakina mama au kiongozi au mzazi wako anakuelekeza we mtoto au mme wako au mke, mnapoelekezana, ukikubali kuelekeza au kusaidia na huyo mtu, unaonekana wewe ni mfuasi wa ule mtu. Lakini Mkristo ni yule anayekubali kuelekezwa na kusaidia na kueneza mafundisho ya Yesu Kristo. Kama uko tayari kwa hapo, wewe sio Mkristo wa Yesu. Naeleweka vizuri hapo eh? Unifuate vizuri vizuri. Neno lingine linasema ufuasi wa Kikristo ni mchakato ambao